Tunasafiri mikoani, tunasafiri kila sehemu, tunakula, tunalala kwenye maloji, lakini hamna, hatulipii Mo wala hatulipii nani, tunalipa wenyewe. Kwa hiyo jambo la kuchangia uwanja ni jambo zuri alilolifanya na sisi tutalipokea vizuri, tutachangia. Tunaomba utaratibu uwepo, tuchangie. Sisi sasa hivi kwa haya yanayofanyika mengine hatuyaelewi, bora tuweke pichi yetu kule.
Upande wa pili wanasema sasa hilo ni bakuli sasa mnakoelekea.
Wao walitembeza mpaka pakacha, kama unakumbuka, likawa limetoboka. Yaani walitembeza mpaka pakacha na walifikia hatua viongozi wao walikuwa wanalia kwenye vyombo vya habari, tuna hali mbaya kama unakumbuka. Lakini kwa hiyo kuhusiana na mshabiki kujenga hiyo ni yake, kwa sababu mbona tunalipia kadi zetu, tunafanyaje? Klabu yako kama unaipenda lazima uweke, mpira ndo ulivyo. Sasa ukikaa ukitegemea yeye peke yake, yani amekuwa kama Mungu akupe wewe riziki wakati kitu chenu wote, haifai hiyo. Kwa hiyo kwenye hili sisi tumelipokea, tunasubiria uongozi waweke utaratibu, basi tuweze kuweka mzigo tuweke. Unajua mtu anatakiwa ajifunze kwa mtu aliyofanikiwa, lakini sasa hao wenzetu kama wanasema sijui oh hiyo bakuli hawajafanikiwa. Umeona toka Mo kachukua timu, unaona kila siku tunainua makwapa tu. Unaona FA tunachukua back to back, tunachukua ligi back to back, na ndio tutaendelea hivyo hivyo. Wao waache tu, watabaki na labda watakwama hapa, labda watakwama hapa, ndio tunabeba tu vikombe muhimu vyote tunabeba sisi.
Wanasema msimu huu wameamua.
Wanasemaga hivyo hivyo. Hata yule mwaka jana unakumbuka walisema wameamua mpaka dirisha la usajili nani, dirisha dogo linakuja, walikuwa wanasema kwamba hatujafungwa na hii ndio timu haijawahi kutokea Yanga hii. Lakini uliona baada ya mzunguko wa pili umeanza tu mechi tano za mwanzo sijui sita, walidondoka kama kuti la mnazi, tukawashuhudia wakiwa chini.
Bwana, sasa kwa namna ambavyo nyewe mashabiki mlivyojipanga sasa hivi katika kuchangia hicho kitu sana sana kwenye uwanja huu, na sasa hivi Simba kunasemekana imetoka taarifa kwamba wanaweza kutumia uwanja wa Amani. Nyie mashabiki hilo mmelipokeaje?
Kama hapa viongozi wetu wanavunjiwa heshima hawa nani, basi sisi tutaenda kule. Najua wale wenzetu tukiongea nao basi watawaheshimu viongozi wetu. Kwa hivyo kama kiongozi unaona kabisa yeye ndo kila kitu, unamvunjia heshima yake, unaona, na anasusa anaondoka, na viongozi wote wa TFF wapo. Ina maana bora tukashiriki huko, sisi tunaungana. Ujue sie viongozi wetu kila wanalolipanga hakuna baya, kila wanalolipanga zuri, kwa sababu sie tuna watu wa mpira, tuna watu wenye akili. Ndio maana unaona hata wale jamaa zetu kesi ya Molson walikuwa karibuni 12, lakini sisi waliwekwa watu watatu tu wakiongozwa na Hussein Kita. Mbona chali mapema tu. Kwa hiyo kwenye Simba yoyote yule kiongozi yoyote kila walikifanywa jambo zuri, kwa sababu kabla bado wanakaa viongozi wakili zuri. Kwa hiyo sisi hatupingi juu ya hilo.
Bwana, shukrani.
Haya, asante sana.